Uluwu llahi taala uluwu lmakana la uluwa lmakani, ujuu wa Mwenyezi Mungu mtukufu ni ujuu wa cheo. Kwa maana ya Mwenyezi Mungu panasemwa ni al-Ali na al-A'la, kwa maana ya kwamba ni mtukufu, ni mwenye kuwa juu kwa cheo, na sio ujuu wa sehemu kusemwa al-Ali au al-A'la kwamba yupo juu, yupo sehemu. Na lau ungelikuwa ujuu wake Mwenyezi Mungu mtukufu ni ujuu wa kuwepo sehemu, ingelikuwa ni hivyo, la lazima ahadul amraini almuhalain, hilo lingelilazimu moja kati ya mambo mawili ambayo haiwezekani kuwepo. Yani ingelikuwa Mwenyezi Mungu yupo sehemu juu kama wanavyoitakidi baadhi ya watu, na hiyo itikadi hiyo ni ya kufuru, ingelilazimu kutokea moja kati ya mambo mawili ambayo hayawezekani. Jambo la kwanza, imma an yakuna almakanu qadiman hatta yattasifa Allahu biuluwi almakana. Lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu yupo sehemu, yupo juu, au ingelikuwa yupo sehemu yoyote, ingelikuwa ni hivyo, basi ingelilazimu ima kuwa mahala ni penye sifa ya kutokuwa na mwanzo, yani mahala hapajaumbwa, ili asifiwe Mwenyezi Mungu kwa sifa hiyo ya kuwepo sehemu. Kwa vile Mwenyezi Mungu hana mwanzo wa kuwepo, halafu hao watu wakawa wanaitafsiri neno al-Ali na al-A'la kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo sehemu, na kabla ya kuumba ye Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye sifa hii ya al-Ali na al-A'la pia, basi ingelikuwa hii sehemu haijaumbwa, hiyo sehemu ya juu haijaumbwa, ili iwe tokea hapo hajaumba Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye sifa hiyo ya kuwepo juu ya hiyo sehemu, na baada ya kuumba vingine awe ni mwenye kuwepo juu ya hiyo sehemu, kwamba iwe hajabadilika yeye, iwe eti hivyo. Liannahu qadimun wa sifatuhu qadima, kwa sababu hakika yeye ni mwenye sifa ya utangu, hana mwanzo wa kuwepo na sifa zake hazina mwanzo wa kuwepo. Wa fi hadha inkaru alayati, namuna ndani ya hili kuzipinga aya, yani kusema kwamba sehemu haijaumbwa, muna ndani yake kupinga aya. Ka qauli llahi ta'ala, kama vile kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, huwal awwalu, yeye peke yake Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo. Kwa hiyo hiyo sehemu imeumbwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwepo bila mahala na alikuwa ni mwenye sifa al-Ali na al-A'la pia. Kwa hiyo hii sifa ya al-Ali na al-A'la haitafsiriwi kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu ya sehemu, kwa sababu ili tuitafsiri kwamba yupo juu ya sehemu itabidi tuseme hii sehemu haijaumbwa, na hilo linapingana na kauli ya Mwenyezi Mungu kama vile huwa al-awwal. Wa qawlihi ta'ala, na hilo linapingana na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa khalaqa kulla shay, na ameumba kila kitu. Wa fihi aidan inkaru al-ahadith, namuna ndani ya kuitakidi Mwenyezi Mungu yupo juu ya sehemu kuzipinga hadithi, ka kauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kama vile kauli ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, rawahu al-Bukhari. Amekuwepo Mwenyezi Mungu wala hapakuwa na chochote kisichokuwa yeye. Hii hadithi inafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu amekuwepo na hapakuwa na mahala, hapakuwa na pande, hapakuwa na arshi, hapakuwa na mbingu, wala hapakuwa na chochote kisichokuwa yeye, kwamba alikuwepo bila mahala na kwamba yeye Mwenyezi Mungu habadiliki. Kwa hiyo hivi sasa pia kwa bila mahala. Lakini kusema kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu ya sehemu hivi sasa, mapelekeo yake kwa vile Mwenyezi Mungu yeye hasifiwi kwa sifa ya kuzuka, na hii sifa al-A'la na al-Ali, kwa hiyo alikuwa ni mwenye kusifiwa nayo kabla ya kuumba. Mapelekeo yake ni kwamba Mwenyezi Mungu tokea hapo kabla ya kuumba alikuwa ni mwenye kuwa juu ya sehemu, kwa sababu hii sifa al-A'la na al-Ali anayo kabla ya kuumba. Na hili la kuitakidi kwamba kabla ya kuumba alikuwa ni mwenye sifa ya kuwepo juu ya sehemu linapelekea kuwa hii sehemu yenyewe haijaumbwa, na kuitakidi hivyo ni kufru, kwa sababu jambo hilo linapingana na aya na hadithi. Waman ankara ayatan fi kitabillahi au hadithan min ahadithi rasulillahi allati sahha anhu sallallahu alayhi wasallama faqad kafara billahi wa rasulihi dhahiran wa batina.
Na mwenye kupinga aya moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au hadithi moja tu katika hadithi za mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambazo zimesihi kutoka kwake yeye, basi hakika ameshamkufuru Mwenyezi Mungu na mjumbe wake kwa dhahir, yani sisi tutamhukumu kwa hukumu za mwenye kukufuru, na atakuwa amekufuru kwa batin, yani pia Mwenyezi Mungu atamhukumu kwa hukumu ya kwamba yeye amekufuru na kaburini ataadhibiwa na siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Amekufa hali ya kuwa ni kafiri. Kwa hiyo neno al-Ali na al-Ala linatafsiriwa kwa maana Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa juu kicheo, yani Mwenyezi Mungu ni mtukufu, na sio kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu ya sehemu. Na pia haifai kuitafsiri neno al-Ali na al-Ala kwa maana yupo juu ya sehemu, kwa sababu mapelekeo yake ni yale ya kwanza au haya ya pili yatakayotajwa. Mapelekeo yake ni kuwa hii sifa ni yenye kuzuka kwa sababu sehemu ni yenye kuzuka. Kusema al-Ali na sifa ya al-Ala, hizi sifa hizi na mfano wa hizi, kusema kwamba maana zake ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu, yani yupo sehemu. Kusema hivyo sabihisma rabbikal a'la, kwamba rabbikal a'la, Mwenyezi Mola wako aliye juu, kwamba yupo juu sehemu. Kusema hivyo hii al-a'la na al-ali kuitafsiri hivyo inapelekea kuwa hiyo sehemu haijaumbwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sifa hii al-a'la na al-ali kabla ya kuumba. Kwa hiyo italazimu useme kwamba hii sehemu haijaumbwa kwa sababu kabla ya kuumba alikuwa ni mwenye sifa hiyo ya al-ala na al-ali, na wewe unaitafsiri kwa maana ya kwamba yupo juu ya sehemu. Kwa hiyo itabidi iwe kabla ya kuumba pia alikuwa ni mwenye kuwepo juu ya hiyo sehemu, na hiyo sehemu hajaiumba. Yani hiyo sehemu ina sifa ya kutokuwa na mwanzo kama vile Mwenyezi Mungu, na hilo ni kufru kuitakidi hivyo. Au mtu akiitafsiri sifa ya al-ala na al-ali kwa maana ya kwamba ni mwenye kuwa juu ya sehemu, mapelekeo yake ni kwamba hii sifa ya al-ala na al-ali ni zenye kuzuka hizi sifa mbili, na kuitakidi hivyo pia ni kufuru. Kwa nini? Lau kana sifatun min sifati llahi hadithatan lakana Allahu haditha, ingelikuwa sifa moja tu katika sifa za Mwenyezi Mungu ni yenye kuzuka, angelikuwa Mwenyezi Mungu na yeye ni mwenye kuzuka. Idh man kana sifatuhu hadithatan la budda an yakuna haditha, kwani hakika ambaye zilivyo sifa zake ni zenye kuzuka, hapana budi kuwa ni mwenye kuzuka. Wa fi hadha, namuna ndani ya hili la kuitafsiri sifa ya al-ala na al-ali kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ipo juu ya sehemu, nafyu azaliyati llahi, kukanusha utangu wa Mwenyezi Mungu, yani kukanusha kuwa Mwenyezi Mungu hana mwanzo wa kuwepo, wa uluhiyatihi, na kukanusha uungu wake, yani kusema Mwenyezi Mungu ipo juu ya sehemu. Hivi kusema hivi mapelekeo yake ni kwamba Mwenyezi Mungu si Mungu, au inapelekea kwamba hiyo sehemu haijaumbwa. Kwa hiyo hiyo sehemu ina sifa kama ya Mwenyezi Mungu, ni sawa na Mwenyezi Mungu haina mwanzo wa kuwepo, si kiumbe. Na yote hayo kuyasema ni kufuru. Fabaqiya al-amru ala ma huwa alayhi, basi limebakia jambo kama lilivyo. Anna uluwahu ta'ala uluwun ma'nawiyun la hissiyun, kwamba ujuu wa Mwenyezi Mungu mtukufu ni ujuu wa kimaana, sio ujuu wa kihisia. Yani inabakia kuwa al-ali na al-ala maana yake Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa juu kicheo, yani Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Fahuwa ta'ala ali al-makanati qabla khalqihi wa ba'da khalqihi, yeye Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye kuwa juu kicheo, yani ni mtukufu kabla ya kuumba na baada ya kuumba. Ukitafsiri al-ali na al-ala kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mtukufu, ni mwenye kuwa juu kwa utukufu na kwa cheo, basi hili halipingani na aya wala hadithi. Utasema Mwenyezi Mungu ni mwenye kusifika kwa sifa ya al-ali na al-ala, yani ni mtukufu kabla ya kuumba na baada ya kuumba. Mutaalin an makanin wal aqtar, ni mwenye kutakasika kuepukana na mahala na kuepukana na pande. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.
وقل.